Maana kwamba unacheza na Simba ambayo haina ratiba ya kupata ubingwa. Unacheza na Simba ambayo haina kombe lolote. Unacheza na Simba ambayo wanapambana sasa hivi. Yani imagine timu kongwe inakwenda kupambana ili iweze kumaliza nafasi ya pili, ni kitu cha ajabu, badala ya kwenda, yani wana avoid kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo obvious kwetu Tabora, tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni mchezo mgumu, na hata katika maandalizi ambayo tulikuwa tunajiandaa tulikuwa tunasema tunakwenda kucheza na timu ambayo imeshapoteza kila kitu. Kwa hiyo tumaini lake ni moja la kwenda kumaliza nafasi ya pili. Lakini na sisi pia tuko vizuri, japokuwa tuna changamoto, tupo katika nafasi ambayo sio nzuri, na hivyo tunahitaji tutoke tulipo ili tuweze kusonga mbele na mechi itakapomalizika, Tabora United msimu ujao tuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Lakini imekuwa tofauti, bado hatujakata tamaa na bado hatujafa moyo na bado hatuumwi, bado ni wazima wa afya kama ambavyo mnaniona. Tunaamini mechi tano zilizobakia Tabora tutapambana kadiri ya uwezo wetu, kama ambavyo leo hii hapa vijana wamecheza vizuri, lakini bahati mbaya hatujapata matokeo.
Mnaenda kucheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa ambayo inaburuza mkia, ambayo mnaachana pointi chache sana, nafasi ya 16 kwa nafasi ya 15. Itakuwa ni mechi aina gani na Mtibwa Sugar ambayo na yenyewe inatafuta alama kujinasua vizuri?
Ratiba ya Tabora, ratiba yetu ya ligi kwa mechi ambazo zimebakia ni mechi ngumu. Hii nadhani itakuwa ni season 2 sasa. Yaani season 1 ya Simba imeisha leo, tunaenda kwenye season 2. Mtibwa ukiangalia kwenye msimamo ana pointi 17, mechi sawa na Tabora ambazo tumecheza. Si Tabora tuna pointi 23, tuna utofauti wa pointi 6. Kwa maana leo katoka kupoteza na Azam, kwa hiyo mahesabu yake yote najua kabisa kwamba hembu twende tukapambane tukafie kwa Tabora United au tukafufukie kwa Tabora United. Lakini wakati Tabora pia sisi tunasema kwamba tumetoka kupoteza hapa, twende tukapambane tena kwa namna nyingine katika season 2 dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo haitakuwa pia ni mechi nyepesi, lazima itakuwa ni mechi ngumu, lakini bado nasisitiza ile ile, haishi mpaka iishi. Yaani mechi hizi zilizobakia atakufa kipa, atakufa beki, atakufa na, lakini mwisho wa siku tutapambana mpaka nyuki wa Tabora tuendelee kusalia kwenye ligi kuu.